Natokea hapa katika viwanja vya airport jijini Dar es Salaam. Young Africans wamekwisha kutua na kama ambavyo nilivyokwisha kukuwekea video, vile ndivyo ambavyo walikuwa wakiondoka kuelekea katika majukumu yao mengine, wachezaji pamoja na viongozi. Mimi niko na Kizinga hapa, ngoja tupige naye story mbili tatu, atuambie kwa namna ambavyo wamepokea matokeo haya dhahiri shahiri, sare kutokea pale nchini Algeria. Kizinga, upo?
Poa, mambo vipi?
Mzima upo?
Ya, tunamshukuru Mungu.
Kutoka hapa airport umeiona Young Africans ikitua leo?
Ya, nimefurahi kwanza, nimekuja kuipokea timu yangu pendwa, viongozi wangu bora, nimekuja kuwapokea hapa katika viwanja vyetu vya airport. Yes, nimefurahi.
Bwana, tuanzie hapa matokeo ya Young Africans sare pale nchini Algeria. Ushujaa wa hali ya juu kweli kweli kwa upande wa Young Africans. Mnasemaje wananchi?
Wananchi tumefurahi kuona timu yetu imepata sare ugenini. Ni matokeo mazuri kwetu kwa sababu kwanza tulikuwa kwenye nchi ambayo hakuna asiyetambua vurugu za katika nchi za Kiarabu. Fujo ilikuwa ni kubwa, chupa zimepigwa nyingi. Umesikia msemaji wetu anakuambia naye amegeuka kuwa Jackie Chan, namna alivyokuwa anakwepa chupa zile. Kwa hiyo zilikuwa ni fujo nyingi sana. Kwa hiyo tumefurahi kuona timu yetu imejengwa vizuri sana. Na niseme kitu kimoja, nisiwe mchoyo wa fadhila, niwashukuru sana viongozi wetu wa Yanga kwa namna ambavyo wamekuwa na umoja wa hali ya juu. Huu umoja wa kutoka wote kwa pamoja na kuisapoti timu kwenda nako kwenda ni umoja ambao ni mkubwa sana. Nimefurahi kuona makamu wa rais Vice Arafati akisaidiana na Alex Ngai pamoja na mwenzake yule, wakiwa watatu wanazungumza kwa pamoja na backline ile. Alikuwa Dickson Job, alikuwepo na Ibrahim Bacca pamoja na Mohamed Hussein Shabalala, wakiwajenga, wakiwashauri, wakiwatia neno. Umeelewa? Ni kikao fulani hivi ambacho kilikuwa kimetulia. Kwa mimi nasubutu kusema sasa hivi ogopa vitu vingi, sio tu ogopa maji yaliyotulia, yani ogopa hata kikao kilichotulia. Kile kikao kilikuwa cha kuwajenga.
Ogopa mpaka
Kikao kilichotulia, kile kikao cha makamu wa rais.
Kizinga.
Kile kikao hatari, ogopa, kwa sababu unaweza ukaona namna ambavyo Shabalala alikuwa anacheza kwa maelekezo, namna ambavyo Dickson Job alikuwa mwiba hatari, unamuona Ibrahim Bacca alivyokuwa hatari katika kuokoa mashambulizi. Kwa hiyo kwangu mimi nimefurahi kuona namna ambavyo performance imekuwa ni kubwa, wanaendelea kutuonyesha kitu. Lakini pia benchi la ufundi tuwapongeze sana kocha wetu na wengine wote kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya. Wamefanya kazi kubwa sana. Tunaona sumu namna inavyozidi kuwaingia wachezaji wetu. Ni miezi tu miwili. Ni wiki tatu. Kocha wetu tangu amechukua timu wiki tatu, tuna vitu hivi hapa tumeanza kuviona. Je, akifikisha miezi mitatu itakuwaje? Kuna watu watatukimbia?
Ali anasema ni 25% tu, mwalimu anasema ndizo ambazo zimefika.
Yes, na mimi naamini kwa sababu tu ana wiki tatu ameichukua timu. Kama ana wiki tatu ameichukua timu, sumu aliyoingiza kwa wachezaji unaweza ukaona Mwarabu namna gani. Taarifa nilizoziona, kocha wa JSK Almanusula apoteze uhai wake kwa sababu ya saves aliyoifanya Djigui Diarra dakika ya mwisho kabisa. Tulimuona amedondoka, amelala chali pale. Kwa hiyo hii sumu mwalimu aliyoingiza kwa wachezaji, yani 25%. Mimi naamini kuna watu watatukimbia mwezi wa tatu kama mwalimu ataendelea kuwa hai na kuingiza sumu zake kwa wachezaji wetu. Naamini ifikapo mwezi wa tatu tunaweza tukaishuhudia Machi 8 nyingine watu wakikimbia tena, sio kusepa, wakikimbia. Yes.
Bwana, tuzungumzie ubora wa Djigui Diarra, unasemaje kaka?
Kwangu mimi na yes, sana sana, moja kati ya wachezaji ambao ni bora sana kwetu.
Best performance.
Ni washukuru sana wana Dar es Salaam Young Africans kwa kupokea hata zile hamasa tulizokuwa tukizifanya, kuwaomba tumsupport Djigui Diarra. Na niseme wazi kwamba huu ni utaratibu wetu. Huu ni utaratibu wetu wa mashabiki, na nimpongeze sana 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 msemaji wetu Ali Shabani Kamwe, msemaji la FIFA hili, kwa namna ambavyo alitukubalia sisi ombi letu mashabiki. Muomba Ali, tunaomba mashabiki tumpatie Diarra japo asante, na akatukubalia. Tumefanya jambo chini ya mwalimu Yanga na limekwenda vizuri. Unaweza ukaona kiasi cha fedha ambacho tumemkabidhi, unaweza kuona ni namna gani alivyopambana. Ana jeraha ambapo asingeingia kuendelea na mchezo, lakini ameamua kujitoa kwenda kupambana kwa ajili ya wanayanga, na kama si yeye na ujasiri wake na kukubali kufa na sisi, ile saves ya mwisho wale watu walikuwa wanapata goli, hatujui labda ambaye angeingia angekuwa vipi, lakini tumpongeze sana, ameonyesha mapenzi makubwa, na mimi naungana na msemaji kwamba mechi itakayofuata ya Fountain Gate tutakuwa na shangazi kaja kwa ajili ya kuzitia hela. Tumefurahi sana na tumpongeze na tunamwombea dua Diarra.
Shukrani sana.
Asante sana.